Kabisa.
Hoi.
Hoi. Hoi Mimi naitwa Asmani Kika.
Unaitwa nani mzee wangu? Unatokea wapi?
Natoka Tanga hapa mjini hadi Lushoto.
Kitu gani inafanya uwe hoi? Kwa sababu wametamba hapa.
Ndio.
Wanasema leo nitapotea baada ya kurudi kwako Lushoto unapata boda ya Mombasa.
Sio kweli. Ila wao watapotea.
Hawatarudi Dar.
Wale watapotea, lakini hifadhi tunayo. Tutaendelea kuwahifadhi, tutawastiri.
Niambie leo kwa unavyoona, una mchoka kwa huku kidogo ili upate kamwangaza kidogo. Niambie leo unatamba ngapi leo?
Naam.
Leo unatamba nazo ngapi leo?
Natamba?
Unatamba na goli ngapi leo?
Yaani leo mimi hapa yani kwa safu ya ushambuliaji hapa Yanga anakufa 4.
Kwa safu yako ya ushambuliaji. 4.
4.
4.
4.
4 zilifungwa mwaka juzi hiyo. Wanachama Kagere, Misosi.
Yaani ndio hiyo hiyo.
Funga wao moja.
Yaani hiyo hiyo na wao na Faisali hayupo. Kwa hiyo sasa wale wote wanaoona kwamba wao sijui kuna Skudu sijui nini Max Nzengeli, hiyo yote yao, hiyo yote itakuwa ni hadithi.
Max Nzengeli. Yao.
Lakini maneno yote wataikuta
Kwa kwani?
kwa Mama Umi, sio mahali pengine. Umeona eh? Kwa hiyo 4 inawahusu.
Kibudi leo ataslide, maana ana slide yake
Yaani Kibudi na staili yake ile ile ya kuslide na uwanja jinsi ulivyokuwa uko sawa, watapokea.
ya Cristiano Ronaldo.
Mimi nina imani kwamba Yanga watapokea kile walichokuwa wanakihitaji, sasa watakuwa wameshakipata tena mapema sana.
Mapema tu. Wanasema ile kombe lao misimu miwili wamelidominate.
Sio kweli, sio kweli. Kile kiti kimepita watu wengi. Sasa leo ndio kimefikia mwisho. Yeye pale anaondoka, tunakaa sisi.
Mmerudi wenyewe.
Tumerudi wenyewe wenye nacho.
Wenye nacho. Haya mzee wangu.
Asante.
Wanasema eti wamezika mtu hapa.
Asante.
Anaongea uongo.
Mzee,
Anaongea nini?
Anaongea uongo.
Lakini mzee huyu busara
utaona.
Ni mzee lakini anaongea uongo.
nyingi hapa.
Sio kweli.
Busara zimekaa hapa.
Ni mzee ambaye namheshimu kama mzee wangu, lakini kwa hii game anaongea ni uongo.
Sio kweli.
Kwa sababu timu kama ya Yanga huwezi kulinganisha na Simba.
Oh.
Kwanza mzee, mimi na wewe nimekufunga mara nyingi. Uongo kweli?
Sawa.
Uongo kweli?
Sio kweli yote hayo.
Na hii ngao ya jamii nimechukua mara mbili mfululizo, hii ya tatu.
Na mimi nimechukua mara ngapi?
Unabisha? Jibu kwanza, unakubali? Kwa hiyo mimi kama Yanga namsikitikia sana Simba kusema kwamba yeye ni klabu kubwa katika Tanzania hii.
Sawa. Sawa.
Mimi ndo klabu kubwa Yanga ya Afrika.
Wewe ukubwa wako uko wapi?
Ukubwa wangu kwanza mimi ni kumfunga huyu mara nyingi. Na pia ukubwa, subiri nikuzidishia ukubwa wangu.
Huo sio ukubwa.
Ukubwa wangu tena mimi ni kuchukua kombe mara 29, hii inaenda mara 30. Uongo kweli?
Sawa.
Ehe. Pia nina historia ya kuingia fainali.
Ipi?
Sasa hujui shirikisho? Fainali si nimeingia, wewe una medali, una medali za shirikisho wewe.
Wewe ngoja, medali ya nini?
Una medali za shirikisho.
Wewe na mimi ni nani aliyoanza kuingia shindani finali?
Sasa yele
Jibu kwanza na wewe.
umeanza wewe, ulianza wewe, unatuletea stori za mwaka 90 na kitu.
Simba na Yanga aliyoanza kuingia finali ya kapu. Na hata hii ni story pia.
Sasa tunaangalia wakati wa sasa.
Kwani hii si story? Kwani wewe umekuja nalo?
Sisi kama Yanga nimhakikishie huyu mzee wangu mimi.
Hata hii ni history.
Kwenye hii game saa 1 nampiga 2-1.
Na mimi nakupiga 4.
Nasema hivi mzee, wewe umesema unanipiga 4, 4 ngapi?
4. 4, 4-1 tu.
Mimi nampiga 2-1 kwa sababu kwanza kabisa huyu alijidanganya kuondoka kwa Nabi. Akajua kwamba shughuli imeishia hapo. Alivyoondoka Nabi, alivyoondoka Mayele. Lakini ukiangalia kikosi cha Gamondi ni kikosi ambacho ni hatari zaidi. Hasa kikiwa na mpira, mashambulizi yanakuwa makubwa sana. Kikiwa hakina mpira, lazima wachezaji wanakaba na wanafika. Ukiangalia ile mechi ya Azam, Fesali hakuweza kutembea na ule midfield wao yule sijui nani yule hakuweza kutembea. Kwa hiyo yule Mudathir ya haya alikuwa anafika, alikuwa anatembea naye Fesali. Fesali mpaka sasa hivi anajuta kwa nini ameondoka Yanga. Yanga kuna raha, Yanga kuna kila kitu. Sasa hivi Yanga sisi kama sisi hii shughuli tumeshaimaliza. Mimi nawaambia mwandishi wa habari, tunza hiyo, tumeshaimaliza. Goli 2-1. Unitafute baadaye mzee.
Na mimi nitakutafuta.
2 ngapi? 2-1. Shughuli namaliza.
Na mimi nakugonga 4.
Nachukua hili kombe.
Alafu umesikia mama mwandishi huyu anazungumzia habari ya Azam. Sawa? Akumbuke kabisa kwamba leo hayuko na Azam. Hiyo yuko na mnyama, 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 sio ule wa polini. Akumbuke hilo. Sasa yeye analeta story ya Azam. Hiyo ishapita baba.
Nimuulize, msimu ulioisha nilichukua ngao kwa juu kwa nani?
Leo unakutana na mnyama.
Si nilichukua kwako?
Acha hiyo sasa.
Si nilimpiga 2-1 huyo?
Sasa ni leo.
Na sasa hivi naenda kupiga 2-1. Ukiangalia Tanga huko ameleta Tanga, hakuna mvua.
Sawa.
Wewe uchawi wako wa mvua huko hakuna mvua huko.
Na wewe
Ili jua hili mwanzo mwisho mpaka saa 1.
hamna neno.
Kwa hiyo tuombe dua tu.
Inshallah.
Tuombe Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Mzee tukutane.
Sawa.
Ikiwezekana chukua namba yangu ya simu.
Sawa.
Wewe uko Tanga uko Dar es Salaam?
Mimi niko da.
Uko Dar? Basi tutakutana huko huko.
Hamna shida.
Wakati huo na matokeo nalia.
Haya.
Mzee usiwe na pressure.
Asante.
2-1.
Na mimi nasema hivi,
2-1. Yanga bingwa 2-1.
hifadhi mwandishi, hifadhi ya kuwahifadhi watu wa Yanga.
Yanga 1.
Tunao hosteli Tanga. Tutawahifadhi.
Wekea.
Tutawawekea.
Sasa leo tunataka tujizililishe. Season yao ya Uturuki na Kigamboni ipi bora? Misimu yote sisi pale mpira
Mzee lete namba. Mzee lete namba.
ovyo. Andika hapo mzee, andika hapo.
Lete namba. Lete namba.
Andika hapo.
Lete namba mzee wangu.
Andika. Mzee ukinifunga, chukua namba nakupa beberu. Mimi mfugaji wa mbuzi.
Beberu.
Lete namba. Na mimi nitakupa ng'ombe.
Nakupa beberu la mbuzi. Nakupa beberu la mbuzi.
Ng'ombe mzee dume.
Andika namba. Andika namba.
0
07 18 51 27 77.
18 77.
Eh bwana, piga beberu.
Beberu ng'ombe.
Mimi nakupa beberu.
Ni nani?
Andika Emmanuel. Mimi naitwa Emmanuel Sagwa Nkola.
Mimi naandika Yanga.
Ehe, andika Emmanuel Yanga.
Sawa.
Nakupa beberu. Ukinifunga mimi hii mechi, nipigie simu nipate.
Na mimi nitakupa dume.
Mwandishi, wewe ni shahidi yetu huyu.
Shahidi nipo katikati hapa.
Wewe ni shahidi yetu. Kwa hiyo sasa mzee wangu, ukinifunga mimi leo, njoo mimi nakaa maeneo ya Bunju, njoo chukue beberu.
Sawa. Yanga.
Mimi nakutandika. Na nasema hivi, mzee usomeni ng'ombe.
Ndio.
Ni bipu nipate namba.
Ng'ombe mapema.
Yaani ni bipu nipate namba.
Wewe si mbuzi, mi ng'ombe.
Mimi mbuzi, beberu, niko Bunju.
Ili ujue mimi ni mzee tofauti na wewe, nakupa ng'ombe.
Sawa. Sawa mzee wangu. Hey, mwisho
Umeiona?
Nyama.
52 nimeiona.
Andika kika.
Sawa.
Andika kika.
Sawa, sawa. Sawa.
Kika Simba.
Mimi naandika Simba. Kika Simba.
Yeah.
Mzee ukinifunga nakupa beberu.
Mzee ng'ombe, shahidi ni mama yangu shangazi.
Hapa nataka hilo jambo nije nilione mimi.
Sawa.
Hakika.
Yaani nataka
Mzee nakuita. Yaani mimi nakupigia simu. Na mwandishi wa habari.
Mzee na mimi kwanza leo kabla dakika 90 ikiisha, nasikia mwandishi,
Mwandishi
amejiandaa.
dakika 90 ikiisha nampigia nionane naye kabla ya yote.
Nataka na mimi nishuhudie hilo jambo.
tena tutatafutana.
Imeisha hiyo.
Hii hapa Instagram. Instagram iko hapa. Hii hapa.
Hii hapa nayo.
Washa data.
Haya nimewasha data.
Mabando si unalo?
Nalo bando.
Uzuri unalo.
Mimi tajiri.
Haya.
Na mimi bado ninalo baba yangu.
Tuandike nani?
Andika Irene hapa. Andika Irene ili baadaye
Ailini.
Mimi nitasahau maana Irene, mimi
nije ni Irene Kilango.
Kilango.
sitasahau jina la Irene maana liko kwenye
Mzangu umefikiwa. Sawa baba.
Ailini Kilango.
Hii hapa.
Nikufollow.
Ni follow ni DM hapa. Ili baadaye wewe shahidi. Wewe subiria namba.
Mzee. Ngoja nikufollow.
Ni follow and
Alafu nikudm. Niandikeje hapa?
wazee wa ng'ombe na beberu. Andika tu wazee.
Wazee.
Asije akatukimbia huyu.
Atakimbia.
Sasa akimbie.
Atatupa.
Asije akatukimbia huyu.
Tupa mama.
Beberu.
Mama atatupa. Mama atatupa huyu atatupa bebelu.
Mzee, beberu usiende Dar es Salaam.
Mzee.
Nakupa beberu.
Na mimi nakuita mzee.
Tena na beberu jeupe.
Na mimi nitakupa ng'ombe safi.
Nakupa beberu jeupe. I say, Irene.
Global TV pamoja na kumsumbua Skudu, amesema oh, mara si kacheza dakika sijui 7 nini kavunjika mguu sijui nini.
Nasema hivi.
Leo anakuja na yupo. Nasemaje? Nasema hatujamaliza.
Shukrani.
Hatujamaliza.
Nimalize na wazee wangu hapa, beberu na ng'ombe.
Beberu na ng'ombe. Mzee, dakika 90 zikiisha nakupigia simu.
Na
Nakwambia mzee wangu, mimi unaona unaondoka lini hapa Tanga?
mimi nitaondoka kesho asubuhi.
Unaondoka kesho asubuhi, unafika saa ngapi?
Kama kwenye saa 10 hivi.
Mimi naondoka usiku baada ya mechi.
Sawa.
Nitafika kwenye saa 7 saa 8.
Sawa.
Kama umenifunga saa 3 ama ukifika alfajiri shuka pale Bunju.
Ndio. Sawa.
Mimi nakupokea, ukinifunga nakupa beberu jeupe.
Na mimi ng'ombe wako hapo hapo.
Tafuteni na mimi kesho asubuhi Dar es Salaam.
Dar es Salaam tutakutana tena napomkabidhi, naomba mwandishi wa habari.
Nitakuwepo.
Tena nimekutana na kudm Irene. Na hakika kama hii mechi tushamaliza, nimekudm. Naandika na namba yangu ya simu nipigie uje wakati namkabidhi huyu.
Mama tumemaliza.
Tumemaliza.
Mimi ng'ombe dume.
Shughuli imeisha.
Imeisha hiyo.
Mzee, ng'ombe sawa.
Imeisha hiyo. Imeenda hiyo.
Nimekata.
Asante.
Basi haina shida.
Kwa herini jamani.
Tumeshamaliza.
Sawa.
Tumeshamaliza.
Haya, vipi?